Ni siku ya pili ya mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya utalii duniani likifahamika kama UNWTO. Mkutano huu unafanyika hapa jijini Arusha na ni wa kanda ya Afrika. Ajenda kubwa ni kuhusiana na namna gani ya kuisha utalii ambayo katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni uliathiriwa kutokana na janga la Uviko 19. Ikielezwa kwamba katika nchi za Afrika utalii uliathirika kuanzia kati ya asilimia 50 mpaka 85. Mambo kadhaa yamejadiliwa hapa. Je, mkutano huu una fursa ipi kwa nchi ya Tanzania?
Naitwa Juma Mkomi, naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Sisi mkutano huu tunautumia kama sehemu ya kujitangaza fursa tulizokuwa nazo, lakini vile vile kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali ya utalii. Kama mnavyokumbuka, hivi karibuni wizara ilizindua mkakati wa utalii kusini, lakini lengo kubwa ilikuwa kutanua utalii wa nchi yetu ulikuwa umeshamiri sana huko kaskazini, lakini sasa tunaenda na maeneo mengine ya kusini. Kwa hiyo mkutano huu kwetu umekuja muda mwafaka, umeunga mkono kwanza jitihada za Mheshimiwa Rais pale kwenye Royal Tour. Sasa hivi tunaenda na utalii wa mikutano. Hii tunaita MICE, utalii wa mikutano, ambapo wanapokuja watalii watu kwenye mikutano husika tunawatumia kama watalii kuwapeleka kwenye maeneo yetu mbalimbali ya maonesho.
Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeshiriki mkutano huu na tuko tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo yatakayotokana na mkutano huu kuyatekeleza. Kama mnavyofahamu, nchi yetu kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi imeweka malengo ya eneo la utalii kwa maana ya idadi ya wageni kufikia milioni 5, lakini kukusanya pia mapato yanayoweza kufikia takriban bilioni 6 dola. Sasa ili kufikia malengo hayo ni lazima jitihada mbalimbali zifanyike. Utalii katika maeneo ya misitu umekuwa ni zao la muda mrefu duniani kote, lakini bahati mbaya kwa nchi yetu halikupewa msukumo mkubwa miaka ya nyuma. Sasa hivi tumelipa msukumo unaostahili, na katika kujitayarisha katika eneo hilo tumeboresha kwanza miundombinu ya kufikia vivutio vyenyewe, kwa maana ya kuboresha barabara na njia za kupita wageni katika misitu yetu. Lakini tumeboresha pia maeneo yetu kwa kuwa na makazi ya bei nafuu hasa kwa wenyeji ambao wanapenda kutembelea maeneo hayo. Lakini tumevutia sasa wawekezaji mahususi wanaowekeza miundombinu ya kutoa huduma za kiutalii, kwa sababu hii ni eneo ambalo linahitaji kwa kweli weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo wapo wageni sasa kwa maana sekta binafsi ambao wamewekeza miundombinu ya kufanya utalii katika maeneo yetu. Lakini kubwa zaidi tunalofanya pia ni kutangaza, kuonesha mazuri ya misitu yetu. Na uzuri wa misitu tofauti pengine na maeneo mengine yaliyohifadhiwa, misitu inatofautiana sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kivutio unachokuta katika msitu mmoja sio hicho hicho pia ambacho unaweza kukuta kwenye msitu mwingine.
Jina langu ni Profesa Jafari Kideghesho, ni mkuu wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Mkutano huu umekuja na mengi maazimio yaliyowekwa. Sasa ili kutekeleza maazimio haya, ni waahidi wadau kwamba tutakuja na mitaala bora zaidi itakayoendana na maazimio haya, lakini vile vile na mabadiliko yanayojitokeza katika sekta za usimamizi wa wanyamapori na utalii. Lakini vile vile kwetu hii ni fursa kwa ajili ya kuja na mawazo mapya kwa ajili ya katika kufanya tafiti zetu, ili tuweze kuja na tafiti ambazo zitatoa majawabu katika sekta za usimamizi wa wanyamapori na utalii. Lakini pia tuko tayari kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wadau mbalimbali wa utalii ili kuhakikisha kwamba azima ya serikali inafikiwa.
Kufanyika kwa mkutano huu hapa nchini Tanzania unatajwa kwamba ni sehemu ya mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inapata watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Na kumbuka kwamba mkutano huu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na masuala mazima ya utalii likifahamika kama UNWTO kwa kanda ya Afrika umeshirikisha mataifa zaidi ya 50 ya bara la Afrika, pia wageni mashuhuri zaidi ya 100 kutoka ulimwenguni. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.